Usikiapo kelele njiani, jua huyo ni mlevi mwenye macho mekundu, mpotea njia. Usikiapo kelele njiani, jua huyo ni mlevi mwenye macho mekundu, mpotea njia. Asiyeelewa njia, mtu mwenye mawazo mafupi, mlevi, jikwamue wewe.
Ni matumaini yangu mahali popote mnatusikiliza mpo salama kabisa. Karibu tena kwenye channel yetu Masifa Entertainment, mkiwa Papa Masifa kutoka Uingereza kwa mara nyingine tena, baada ya kuwa kimya cha muda mrefu, na waletea Agape kwaya kutoka pale Marekani wakiwa na wimbo wao wa Mlevi Hana Akili. Nimepata nafasi ya kusikiliza wimbo huu ikanifanya nije tena wewe ambao unasikiliza uweze kusikiliza ni kitu gani kwenye wimbo wa Mlevi. Mlevi wanakuambia mlevi mwenye macho mekundu, mwenye kupiga kelele. Sasa mimi sitaki kuongea mambo mengi, nataka nikufanyizie au nikuwekee linki ya wimbo huu hapa chini, au ukiingia kwenye YouTube andika Agape Studio, kisha uende ukasikilize na uweze kutoa maoni yako kupitia wimbo huu. Watu wengi wameupokea vizuri sana. Ukitizama hapa kwenye comment, watu wameupokea wakisema wamebarikiwa sana, na ikitokana na mmoja kati ya waimbaji bora sana ambaye nafikiri wengi wanamfahamu kutoka pale Kamenya Rugusu, huyu ni si mwingine ni Believe. Believe ndo amehusika, ndo ameimba japokuwa ameimba kwenye kwaya ya Agape, lakini yeye ndo muhusika ambaye amekuwa akituma wimbo huu wa Mlevi. Mlevi huyo, mlevi. Unajua mlevi nao huwa wanaongea. Sasa mtu ambaye anatumia pombe, kuna mtu mwingine ameniandikia amesema mmoja kati ya wimbo mbovu sana. Sasa maoni ni mengi sana. Mimi nataka wewe ambao unasikiliza kupitia Masifa Entertainment, ingia kwenye YouTube uende kuangalia au tizama wimbo na wewe ulete maoni. Sisi tumekuletea wewe ili uende usikilize ni kitu gani huyo mlevi mpumbavu mwenye akili ndogo mwenye macho mekundu sana, huyo ndo wanamuongelea kwenye wimbo Mlevi huyo.
Mtakatifu, mtumikie Mungu wetu.